Ngoja kwanza.
Hivyo nini kwani?
Nilikuwa nangoja kwa hamu.
Unanidai?
Sikudai.
Mbona sikuelewi? Umekuacha kule mama itoshi unifuta huku tena, si ndio?
Kwani mimi kufuata huko vibaya? Si vibaya, mimi nimekufuata huko sababu mimi nina shida yangu.
Haya sawa, una shida gani na mimi labda? Kilichokufanya utoke huko kunifuata mimi mpaka huko.
Abai, kwa salamu zangu hujazipata au umeamua tu kumpotezea mwenzio?
Ina maana wewe bwana haitoshi kwa kumtafuta mtu mwingine anatumia ujumbe, si ndio?
Ndio, kwa sababu mimi nakupenda. Au unataka niumie tu mwenzio?
Kitu gani bwana?
Mimi nakupenda.
Na mimi?
Kwani mtu mwenye kitu gani?
Yaani dadangu bora tangu kwa ujue. Lakini unajua kila kitu kuhusu mimi na yule mwanamke. Afu leo hii naona kuingilia vile vile kati na kwa mambo kama hayo dadangu.
Sawa, najua kama una mtu wako. Lakini na mimi naweza kunikubalia na mie.
Basi sikia dadangu. Unajua sasa hivi muda umeacha mkono. Tutafuta siku nyingine tuongee zaidi.
Sawa, hayo ni mambo ya kijitu kizima eti.
Basi sawa.
Haya.
Hizi nguo zishaingia baridi nakwambia. Acha niwaondoshe maana na wao wakorofi kama nini.
She. She. Tavalia.
Kiache.
Ah, mambo fresh tu mzima.
Poa vipi? Mzima.
Na wewe unaanua nguo, muda yenyewe umeenda.
Wamefua tangu asubuhi mpaka sasa hivi jua linataka kuzama tena hilo. Hawajaondosha.
Sasa shemu,
Huyu mbona mpaka sasa hajafika? Nishakaa takriban dakika 15. Da, ananiweka huyu na anachelewa hapa kwenye mishe zangu. Wacha niendelee kumsubiria hapa. Nipe dakika 10.
Vipi? Nimekuchelewesha?
Ah, sana. Nimekaa takriban dakika 25. Wewe kaa tu hapa, mbona fresh?
Ah, vipi bwana wewe?
Safi.
Umesalimika? Mimi sijambo. Haya, niambie mipango ya huko.
Naam.
kuna kitu kimoja muhimu sana na ndio kilichonifanya nije hapa.
Kitu gani? Kitu gani hicho?
Abeo namtafuta tangu juzi sijamuona. Unaweza kuniambia yuko wapi?
Mimi mwenyewe nina wiki hii sijamuona. Sijui hata yuko wapi.
Maana nina salamu zake.
Salamu gani tena hizo?
Na salamu hizo ni kubwa mpaka nimekufuata wewe. Ujue hizi salamu zinaniumiza sana kichwa changu.
Mpango imeenda vizuri mpaka sasa hivi. Anazidi kuendelea. Nimefanya kama ulivyoniagiza. Kwa hiyo nakusikiliza, labda kuna mission nyingine unataka kunipa. Hii ndio ipo kwenye formula sasa hivi ndo nafuatilia.
Kwa hiyo unavyohisi wataachana kweli?
Ni ngumu kidogo, lakini inahitaji muda. Wanaweza wakaachana, maana ule bibi yupo vizuri na yupo, yani ana mambo matamu matamu, yani tamu tamu.
Kwema, lakini Shem, na salamu hizo zimetoka kwa nani?
Kuna msichana mmoja anaitwa Aisha, sijui unamfahamu?
Aisha, anakaa maeneo gani?
Anakalia bondeni kule. Amenipa salamu za kusikitisha sana kuhusu Abei.
Salamu gani?
Abei amebadilika sana. Na vitu
Anavuta bangi au?
ni heri ingelikuwa anavuta bangi ingependeza. Lakini tabia ambayo anaifanya sio tabia nzuri hata kidogo.
Tabia gani Shem? Sasa si unaambie, mbona unanitisha?
Wataachana tu, hana jipya yule. Mtoto tule bado. Nishughulisha akili yangu.
Kwa hiyo yule jamaa wewe unampenda sana.
Ah, kuliko. Yaani kuliko sana.
Basi ndio hivyo, mimi nitakuwa naendelea kufanya kazi yako. Wewe hata usijali. Taarifa zitakazoendelea nitakuwa nakupa.
Basi sawa, wewe endelea, lakini na mimi kunajipanga kiupande wangu.
Ndio.
Na pia nimetaka tuonane huku kwa sababu ile tusije tukaonekana macho ya watu tena akaja akapoa salamu ikawa mingi.
Abei anatembea na Doto.
Doto? Doto yule mmemfahamia? Mungu wangu.
Alafu sasa cha kusikitisha, huyu msichana ameniambia kuwa huyu Abei anapewa tamu.
Tamu? Kwani Shem tamu ina maana gani?
Mimi labda nikuulize wewe.
Tamu, ile neno nishakulisikia wapi? Ah, Rado.
Kwa hiyo hapo wewe endelea kumhonga honga, kumtoa out, ndio wanawake sisi tunapenda mambo hayo eh. Tazidi kukuvutia.
Najitahidi hivyo, lakini hakuna kinachoshindikana. Kikubwa tunatakiwa tupange formula kila siku, tuandae vitu ambavyo vya kufanya ili tuweze kushinda kwenye hii.
Labda aliniambia naenda kupata tabu, lakini hajataka kuniambia ina maana gani. Mimi sijui.
Sasa Shem, mimi nataka unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Kwa taarifa ambazo ninazo, wewe ni mtu wa karibu sana na Doto. Sasa ukiweza kunisaidia nakulipa.
Kuna maokoto tena huko? Niambie, hata sasa hivi mimi nipo tayari.
Mimi nataka waachane.
Kwenye hii mishi ambayo tumepanga mimi naye.
Sawa. Kwa hiyo wewe ushawahi kuingia ndani kwake?
Ndani kwake nilishawahi kuingia mara yangu ya kwanza.
Hivi itabidi tuende mambo kidogo kidogo asije akashtuka.
Ndio.
Anachotaka wewe mpe, anachokitaka wewe mpe.
Naelewa hapo.
Tutashinda tu.
Kuna kinachoshindikana. Wewe si unanikubali bana.
Nakukubali sana. Ah. Haya poa.
Na noma.
Waachane tena?
Waachane, wasiongee, wasijuane.
Shemu, unamtaka wewe nini? Ndio maana unafanya mipango yote hiyo.
Hapana, sio kwamba namtaka mimi, lakini kwa mujibu yule msichana, maneno aliyonieleza, mimi siko tayari waendelee kuwa na mahusiano. Wewe fanya kazi hiyo bwana Shemu. Sijawahi kufeli mimi.
Ah, Nakukubali.
Wewe tengeneza mchongo Shemu. Nitakupigia.
Fresh.
Kuna sehemu nawahi.
Okay, Nisalimie.
Poa. Hamna shida.
Mtu. Nimefika kitambo ndugu yangu hapa. Naona nagandisha na muda unakwenda. Hapo basi jitahidi.
Poa.
Niambie mtu mzima fresh kama kama.
Ah, naishi.
Hivi.
Naona mule mule.
Mule mule.
Nani pangilie bosi wangu?
Ah, babu mbona umelala sana mwanangu? Toka muda unipigia simu.
Jana nimetoka Kisengi bosi wangu. Basi nimetoka jana, unajua Jumapili jana.
Ah, okay, mambo yako.
Sema nini?
Hello Shem.
Naam, mambo.
Poa mzima?
Mzima wewe tu.
Ah. Mimi niko poa kama siko poa hivi.
Kwa nini tena unaumwa?
Ah, hapana, yani bora ingekuwa naumwa ingekuwa afadhali. Nilikupa kazi tangu juzi, leo siku ya pili tena, lakini hujaifanya.
Yaani shemeji yangu nimedana natirika, we acha.
Ah, unaniangusha sasa. Kwani sasa hivi uko wapi?
Nipo nyumbani.
Ah, basi nakuja sasa hivi. Kama dakika 3 nitakuwa nimefika hapo. Haya, sawa. Mlango wenyewe sijui nimeufunga au siufunga huu. Ya kwanza nifunge huu mlango kwanza.
Sio hiyo kazingua babu.
Anazingua vipi tena kama?
Kuna mchizi anapita pita naye afu mimi simuelewi yani. Yaani sasa hivi kifupi shemeji yangu mamake mimi sielewi. Simuelewi sasa hivi.
So sasa hiyo nataka kunipa mimi ni kazi ama naletea mashtaka kuhusu shemeji yangu?
Karibu Shem, vipi huko nakotoka kwema lakini?
Ah, huko kutakuwa kwema wapi Shem bwana?
Maana ulivyonipigia simu tu nimestuka, nilijua kuna tatizo kubwa.
Nimekupa kazi siku ya pili leo lakini hukuifanya. Sijui shida nini. Ah.
Si unajua tena Shem, mambo mingi. Sijapata hata kuonana naye. Huo muda wa kwenda kule kwake pia sijaupata. Vipi tena, mbona unaguna? Kama upo sawa hivi?
Ah. Sijawahi kufeli hata siku moja katika shughuli zangu za kufuatilia. Jua raha ya umbea utiki.